Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress. Wadau, mambo yanazidi kuchemka kwenye mitandao ya kijamii na hivi sasa anayetrend ni the alleged girlfriend wake Oga Obinna, Lizzy, hata baada ya kuwa na speculations nyingi kwenye mitandao ya kijamii eti kwamba Oga Obinna ametengana na Liz baada ya kuintroduce dem wa Facebook few days ago kabla aweze kwenda Dubai na kusema kwamba yeye ndiye the only wife ako naye ambaye ako married to. Hivi sasa Lizzy ameenda kwenye ukurasa wake wa social media na kuachilia video moja ambayo imetrend sana, na kwenye hii video Lizzy anaonekana akiwa kwenye ndege na akaandika hili ndege anasafiri nao akiwa first class, yani business class, na pia anaonekana akiwa na mtoto mtanashati kweli, na kuna vyenye ambavyo ameicaption na kusema "my heart". Wengi wa mafans wake na Oga Obinna wameenda mbele na kuinsinuate kwamba huyu anaweza kuwa ni mtoto wao pamoja, lakini ijabainika kana kwamba ni mtoto wao kwa sababu madai ambayo Lizzy aliweza kusema a few days ago baada ya kumkashifu Oga Obinna eti kwamba aliweza kumuibia 2.5 million. Alisema kwamba wamekuwa na uhusiano mapenzi na Oga Obinna for one year, na inaonekana huu mtoto akiwa ameenda sana ni miaka 4 5, kwa hivyo inaweza kuwa si mtoto wao, lakini bado haya yote hawajaweza kubainika. Na mara ya kwanza Liz kuweza kujitokeza ilikuwa wakati ambapo dem wa Facebook walikuwa wanapiga kazi pamoja na Oga Obinna, na akajitokeza kwenye ukurasa za social media na kupost Oga Obinna na kusema kwamba yeye ndiye mume wake. Dem wa Facebook tu ni kazi wanapiga, na akaweza kupigwa mawe sana hata baada ya video yake kutrend. Na hivi sasa Liz amekuwa akijitokeza mara kwa mara na hatujajua kana kwamba Liz ndiye the legit girlfriend wake Oga Obinna, kwa sababu inaweza kuwa pia na crowd chase, kwa sababu ukiangalia vyema kabisa kwenye kurasa zake za social media zinazidi kupanda followers, na wengi wameenda mbele na kusema kwamba inaweza kuwa Liz anajaribu ku crowd chase na Oga Obinna. Guys, what's your comments about this?